Bana, mambo vipi bwana michezo mwenzetu? Jina langu naitwa Cisco, karibu niko naye hapa mwana wa Katalambula kwa maana ya Yusufu Katalambura, lakini kushoto kwangu niko naye mwamba kweli kweli Steven Mapunda Garincha. Unakwenda kusikia mengi na mazuri kutokea kwetu, lakini pia ikiwa anapewa nguvu kubwa mno na Bati Quality, kampuni bora ya Kitanzania inazalisha, inasambaza bati aina zote, zinapatikana zote bwana, za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae na zile pia zenye matilio ya chenga chenga, zote zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Piga simu nambari ambayo unapata kuiona hapo chini ili uweze kuenjoy bati nzuri kutokea kwetu. Bati zetu hazipauki na wala hazishiki kutu. Fika kiwandani ili tuweze kukuhudumia. Yaani sisi ndio wale ambao tumetumwa kuja kukupatia wewe kilichokuwa bora zaidi. Steven Mapunda pamoja na Katalambula Yusufu, mko vizuri?
Ah, si tuko vizuri.
Uzima upo na hamlalamiki?
Ah, Mungu ni mwema kwa kweli.
Yeah.
Labda Katalambula, mambo vipi?
Ah, nipo vizuri, namshukuru Mungu.
Bana, picha mtazamaji ambao unapata kuiona hapo kwenye skrini yako, hiyo ni akaunti rasmi ya Jose Luis Miquissone Konde Boy.
Miki Konde Boy.
Mm.
Yeah.
Unapata uzuri eh?
Yeah, yeah.
Kabisa.
Na hapo hajaandikiwa huo ujumbe ambao unapata kuona mtazamaji
Mm.
Ndio,
akiwa anasema ni rudi au vipi huko.
Mm.
ndio,
Mm.
Unanipata uzuri eh?
sahihi.
Kabisa.
Soma vizuri mtazamaji hapo alipoandika Jose Luis Miquissone
Mm. Yes.
Ndio.
ni rudi au vipi huko.
Swadakta.
Bado nimeiacha hiyo picha ili uisome vizuri mtazamaji wetu.
Yes.
Jose Luis Miquissone ameandika ni rudi au vipi huko. Sasa huyu si Mtanzania
Mm.
Ndio,
na lugha ambayo ameitumia ni Kiswahili.
sahihi.
Ndio.
Tafsiri yake alitoka Tanzania na anajua Tanzania wanatumia Kiswahili na ameamua kutuma ujumbe wa Kiswahili kwamba arudi ama vipi.
Ndio.
Yes.
Mm.
Ingekuwa kule kwao angetumia lugha ya kule ama Kiingereza ama Kimakonde
Ya Kimakonde.
Au Kireno.
Ya, au Kireno, ya.
au Kireno, sababu kule ndo anamuelewa.
Sahihi.
Lakini ujumbe umetumwa nyumbani
Kabisa kabisa.
Mm.
Mm.
Tanzaniano.
Yes.
Mm. Mm. Mm.
Au kama angetuma Kiarabu tungesema narudi ah.
Mm.
Anarudi ahali kule alikotoka.
Mm.
Yes.
Mm.
Lakini ngoma hii location inasoma Dar es Salaam Tanzania, Kariakoo,
Mm.
Sahihi.
Kabisa.
kutokea pale Msumbiji.
Yes.
Kabisa.
Sasa mimi naweka maiki pembeni, nataka nisikie kutoka kwenu wachambuzi wa zamu siku hii ya leo.
Mm.
Yes.
Tunaanza na Katalambula Yusufu ama tunaanza
Naam.
Mm.
na Steven Mapunda?
Watu wamemisi Katalambula Yusufu, mambo vipi?
Katalambula Yusufu, mzee wa mambo vipi?
Mm.
Katala, Miquissone ametangaza kurejea.
Yes.
Soma comments hapo chini, unaona kabisa mashabiki na wanachama wa Yanga wengi ndio ambao wamecomment na kumwambia arejee, arudi.
Sahihi.
Na wako watu pale wana nyadhifa hadi ya uongozi pale Jangwani, kwa maana ya kina Priva na wamecomment.
Yes. Privadinho, yes.
Sasa hii ni kuchagiza ama chuma kinaweza kikarejea, lakini upande wa pili tunaanzia hapo.
Ni posti ambayo watu wengi tumeiona, na kabla ya posti hiyo wengi tulikuwa tunaamini kwamba Luis Jose Miquissone anarudi katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, lakini kile ambacho kinaendelea kwa hivi sasa Simba, huenda mambo yakawa tofauti, kwa sababu tayari Simba kuna makundi ambayo yamegawanyika, na vyanzo ambavyo tunavipata kutoka ndani kwamba kuna baadhi ya wachezaji wanamilikiwa na baadhi ya viongozi.
Yes. Ndio. Okay. Okay.
Inasemekana kwamba hao viongozi pia wanatumika wachezaji hao wawe fomu yao iwe chini. Wachezaji ambao wanaguswa ni mchezaji Jean Charles Ahoua, mchezaji ambaye kama ingekuwa tunachukua fomu ya hivi karibuni tunaunganisha na nyuma, kwa maana kwenye kinyang'anyiro cha MVP unaweza usimweke kutokana na yeye kutoanza vizuri.
Okay. Yeah. Yes.
Lakini pia mchezaji kama Elie Mpanzu Kibisawala naye anaguswa na baadhi ya wachezaji wengine. Wachezaji hawa inasemekana wanamilikiwa na aliyekuwa mwenye.
Kwa maana Salim Abdallah try again, yani Salim Muhene. Sasa twende nikujuze ripoti kamili ipo hivi. Kocha mkuu wa Young Africans Pedro Gonçalves amekiangalia kikosi cha timu hiyo kilivyo kwa sasa, kisha akauambia uongozi wa klabu hiyo umletee mashine mpya tatu amalize kazi. Mabosi wa Young Africans wamepokea ripoti ya kwanza ya Pedro baada ya kusimamia Kikosi hicho katika mechi sita za mashindano zikiwemo mbili za ligi ya mabingwa Afrika hatua ya makundi na kukusanya alama 4, lakini pia amecheza mechi 4 za ligi kuu Tanzania bara na kushinda michezo yote zilizotosha kumpa picha ya wapi anataka kuiboresha kikosi hicho ili kirudi kikiwa na makali kabisa. Taarifa kutoka kwa mabosi wa Young Africans ni kwamba Pedro ametaka kutafutiwa kiungo mkabaji mwenye ubora mkubwa, japo amesisitiza Duke Abuya amefanya kazi bora sana kwenye eneo hilo, lakini anataka kumhamisha kwenye hilo eneo na amchezeshe kwenye eneo la namba 8 kwa maana box to box midfield. Unajua Duke Abuya ana sifa kama alivyo Declan Rice wa Arsenal. Kwenye namba 6 anaweza akacheza vizuri kutokana na energy aliyokuwa nayo, lakini pia kutokana na uvumilivu kwa maana endurance aliyokuwa nayo, anaweza kuhimili kwenye eneo la namba 6, lakini ni mzuri sana akienda juu pale kama atapatiwa namba 6 mzuri. Ndio maana Arsenal umeona wamemchukua Martin Zubimendi. Kwa hiyo hiki ndicho ambacho amekiona pia Pedro Gonçalves, ndio ambavyo anamhitaji namba 6 ili aweze kucheza na Duke Abuya. Lakini ripoti ya mreno huyo inasema kwamba endapo atapata kiungo huyo mkabaji, basi Duke Abuya atamhamisha nafasi na kumsogeza juu, hatua ambayo itaifanya Young Africans kuwa na ubora mkubwa eneo la katikati kutokana na uwezo wa Mkenya huyo sambamba na kiungo atakayekuja. Ripoti hiyo pia inahitaji kiungo mshambuliaji, yani namba 10, na bado Pedro haridhishwi sana na watu alionao eneo hilo, huko akionyesha hataki kumtumia fundi Pacome Peodoh Zouzoua kwenye eneo la namba 10 na badala yake anataka mtumie kwenye eneo la pembeni. Pedro ameonyesha anataka kumtumia Zouzoua kama kiungo wa pembeni akitokea kushoto akicheza eneo la nusu space and half space, jukumu litakalomfanya kuwa hatari zaidi mbele ya lango la wapinzani na kuinufaisha Yanga kuliko ilivyo sasa, akiwa amefunga mabao mawili na asisti mbili. Vile vile akili hiyo ya Pedro ya kutaka namba 10 inawaweka mtegoni Mamadou Doumbia pamoja na Lassine Kouma ambao walikuwa wanapewa nafasi kwa nyakati tofauti kucheza, wakati pia Celestine Ecua naye akiwa mchezaji ambaye anapewa nafasi ya kucheza pembeni. Kocha huyo Mleno anataka kutafutiwa winga mmoja mwenye ubora mkubwa ambaye pia ana uwezo wa kucheza katika eneo la namba 10 ili kuweza kufanya kikosi chake kuwa bora. Hivyo viongozi wakajaribu kuangalia kwa mchezaji Luis Jose Miquissone ambaye anaweza kumudu kucheza nafasi hizo zote, ndipo ambapo wakaona ipo haja ya wao kuweza kumchukua Luis Jose Miquissone. Na kwa hivi sasa kwa mujibu wa picha ambayo umeizungumza hapo Cisco, umeona kabisa kwamba Luis Jose Miquissone ameweka mtegoni akiuliza kwamba nirudi ama vipi, na wengi ambao wamecomment ni mashabiki wa Young Africans wakiwa wanafurahi na kuona kwamba anaweza akarudi kwa kwao. Pengine labda watu wanaweza kujiuliza Luis Jose Miquissone anakuja kufanya nini? Alikuja Simba akafeli na kadhalika. Ukweli ni kwamba mchezaji yoyote yule kama akikosa nafasi, kwa maana hakucheza kwa muda mrefu, alafu kama akiwa yupo kwenye timu ambayo anapata kila kitu ambacho anakihitaji, ni rahisi sana mchezaji huyu kiwango chake kupungua, kwa sababu analipwa mshahara mzuri lakini anakosa nafasi. Kwa hiyo unaona hata vyakula ambavyo anakula na kadhalika, lakini pia anakuwa na stress wakati mwingine kwa sababu anakuwa anakosa nafasi, na kukosa nafasi pia inakuwa ngumu wewe kuweza kuonekana. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo vinaweza vikamfanya mchezaji saikolojia yake, lakini pia fomu yake kuweza kushuka. Ndio maana mara nyingi mchezaji kama huyo huwa anatolewa kwa mkopo. Walifanya hivyo kwa Luis Jose Miquissone, lakini mkataba wake ulivyoisha Al Ahly, kama tunavyojua ligi ya Misri idadi ya wachezaji ni mwisho wa 5, kwa hiyo uwezo ukakaa na mchezaji ambaye kwa mkopo, ndipo ambapo ikawa sababu yao kuweza kumwacha. Alivyoenda Simba pia akakutana na kitu kile kile, kwa sababu kaikuta Simba ambayo ilikuwa inataka kujitengeneza kwa haraka, kwa sababu Simba ambayo miaka miwili mitatu imeshakosa ubingwa, kwa hiyo walikuwa wanahitaji kuweza kupata ubingwa. Ni ngumu sana kumsubiria mchezaji, na kocha aliyekuwepo kwa wakati huo pia hakuwa anampa nafasi ya kucheza Luis Jose Miquissone, hivyo ikawa ngumu pia kuonyesha uwezo wake, ikamlazimu Kuondoka kwenda UD Songo. Huko alikuwa regular kwa maana alikuwa anacheza mechi zote na akawa anapata kile ambacho alikuwa anakihitaji, mazoezi na kadhalika. Kwa hiyo na diriki kusema kwamba amerudi Luis Jose Miquissone yule ambaye tulimwona huko huko UD Songo, kwa sababu Simba alimuona akiwa UD Songo na wao wakamchukua, lakini wakati huo alikuwa ni mchezaji wa Mamelodi Sundowns. Kuwa mchezaji wa Mamelodi Sundowns, kucheza Ahly au majiant mawili, alafu kuja kucheza Simba, bro, wewe si mchezaji wa kawaida. Yaani kupita hizo timu tatu, wewe sio mchezaji wa kawaida. Kwa hiyo hiko ndio kitu ambacho wamekiona Young Africans. Ndio maana baada ya kuona kuna urahisi wa kumpata na wao wametuma ndoano yao. Kwa hiyo itategemea kwamba kama Simba watashindwa ama wataendelea kujiuliza, basi wa Young Africans wanaweza kakop na kuweza kuingia. Uzuri ni kwamba Luis Jose Miquissone pia amefanya mawasiliano na Clatous Chota Chama kuuliza vipi nikienda huko na kadhalika. Chama naye amemwambia mimi nimeenda huko na kadhalika. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo wao wamevizungumza. Kwa hiyo tusubiri na tuone nini ambacho kitatokea. Lakini taarifa ambayo nipo nao kwa hivi sasa, Young Africans wameingia miguu miwili kumhitaji Luis Jose Miquissone. Je, watafanikiwa? Ni swala la kusubiri na kuona. Lakini asante kwa Bati Quality, mabingwa wa kutengeneza na kuzalisha mabati. Wanatengeneza mabati ya aina zote, kwa maana yale ya mgongo mpana, mgongo mwembamba na yale ya matilio ya vigae pamoja na yale mfano ya vigae pamoja na yale ya matilio ya chenga chenga. Ukiagiza mabati na Bati Quality, misumari na usafiri kwao ni bure kabisa. Agiza bati leo, waje kutamba, waje kuuzako. Lakini pia unaona nafasi ya kutangaza biashara yako na Off Pitch TV. Tucheki kwa nambari ya simu ya 0711659593. Bye bye mpaka wakati mwingine tena. Mimi ni Yusuf Katalambula.